Tumaini yangu ni kwamba nyote muko salama salamini, wapendwa wasikilizaji. Ujambo na karibu kusikiliza kipindi chenu Maoni Yako. Maoni Yako, kipindi kutoka shirika la Benevolencija ambacho kinakujia kila siku na muda kama na huo. Kipindi hiki kinazungumzia kuhusu kuishi pamoja na utatuaji wa mizozo kwa amani katika nchi za maziwa makuu. Na leo hii katika kipindi chetu tutagusia mada inayosema udanganyifu wa vikundi vya utambulisho wakati wa uchaguzi.
Msikilizaji, katika mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho ambao tunatoka kusikiliza, kimeanza na Kambale akiendesha mazoezi kwenye chumba cha mazoezi. Ana hasira na hiyo inampelekea kuendesha mazoezi kuwa akipiga ngumi kwenye mfuko inazokuwa katika chumba cha mazoezi. Kwa kukaribia kwa Kipasi, Kambale anamweleza kwamba anakuwa na hasira kwani mwalimu alikataa kumpa sehemu yake ya mazao ya shamba na kumshurutisha kuuzisha simu ya mkononi ili arudishe pesa za wachuruzi ambao ana deni nao. Kipasi anaprofite na hasira na kuhuzunika kwa Kambale, anamwelewesha kwamba ingawa yote mwalimu anabaki mgeni na ambaye hana huruma na mateso ya vijana wa Bugo kama vile yeye Kipasi. Kipasi anamfasiria ya kwamba muda umefika ya kuchagua familia yake kati ya watu wa Bugo au wageni.
Wasikilizaji wapendwa, katika siku za hivi karibuni kabla ya uchaguzi, wakaaji wengi wanajikuta katika nafasi ya Kambale. Uchaguzi unapokaribia, wanazidi kujikuta katika mazingira magumu. Wagombea kadhaa wa uchaguzi ama wakandida wanajaribu kuwahadha kama vile Kipasi alivyofanya na Kambale. Ni jambo la kawaida kuona baadhi ya wagombea ambao wanawaonyesha wapiga kura kuwa wagombea wengine ni wageni, na si tu kwamba hawafai kupana ukandideti wao, ila pia hawapashwi kuchaguliwa. Namna ya kuambia wakaaji kuchagua kambi yao. Katika Kivu Kusini kama vile Kivu Kaskazini, watu wengi wanaweza kudanganywa kwa sababu wanatumainia kupokea kitu kutoka kwa watahiniwa hawa ili kuboresha hali yao ya kiuchumi.
Msikilizaji, usiwe na shaka ya kuchangia nasi ikiwa una maoni au pendekezo, tuma ujumbe kwenye namba +243 99 90 91 101. Unaweza vile vile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye Colette Salima toka mji wa Bukavu, tunawaletea makala Maoni Yako.
Na tunaanzisha kipindi ili moja kwa moja na eneo la Fizi, haswa uko Mboko, ambapo tulikutana na wenyeji katika kona hii. Kama ilivyo kwa wengine, baadhi ya wagombea huwashawishi wapiga kura wao kuwapigia kura kwa kuwadharau wagombea wengine au wakandideti wengine na kufikia hatua ya kuwastahilisha kuwa wageni. Lakini wakaaji huwa na mtazamo gani wanapokabiliana na mgombea anayetaka kuwagawanya wananchi kwa kulaumu na kuwachafua wengine, ikiwa ni pamoja na kuwaita wageni? Fuata majibu yao.
Kwangu binafsi ni kuchunguza kwanza kama ni mkongomani halisi ni lazima nimchague, lakini kama sio mkongomani, kama vile ni Murundi, kama vile Munyarwanda wala ingine kabila tofauti na mkongomani, kwa kweli ule siwezi nikamchagua. Ni lazima tuchague watoto wetu wa nyumbani, mkongomani halisi ndiye anastahili kuwa mbunge. Asante.
Basi mgeni muna tofauti mbili za wageni, na katika wageni mfano anakuwa wa nchi fulani, na kuna wengine wageni wa ndugu zetu hao ambao tunakaa na wao mjini wale, sababu ile ndio sinaweza kutofautisha, sijue mgeni wa kivipi ambaye ninaweza kumsema.
Candidat député anakwambia msichagule fulani, ni mugeni, haiko mtoto wa hapa. Wewe unachukua uamuzi gani?
Mimi siwezi nikasikie hiyo, nitachagua kwa gisi akili yangu itanipatia ule ambaye ninayefurahishwa na yeye, na ndio yule ninapaswa nichague.
Pale ni kuvote tu, si ule utaweza sema fulani haiko mgeni na anashindwa kutumika, hata anashindwa kujenga mahopitali, anashindwa kujenga mabarabara, lakini ule mtaita ni mgeni anatumika ile vitu vyote. Baache kusema ya bugeni pale, bakufa kampanye bafanye tu, tutachakula we tutachakula na ndio vile.
Wasikizaji, wakaaji wengi tuliokutana nao Pamboko Jimboni Kivu Kusini, kama wale ambao tunatoka kusikiliza, wanahakikisha kwamba masemi kama na hizi katika eneo hii na zinatamkwa katika jimbo la Kivu Kusini, ila wakaaji walichagua kutokuyasikiliza, kwani wote tayari wamesha kujua wakandideti wanawasukuma na kuwatumikisha watu ili wapate ushindi kwenye uchaguzi. Wanafahamisha kwamba ingawa masemi kama na haya, kila mtu atachagua kandideti wake, ya muhimu awe Mkongomani. Uchunguzi uliendeshwa na msimamizi wa kituo ama antene ya tume huru la uchaguzi CENI pa Uvira, Bwana Christian Alimasi. Tumsikilize.
Inaonekana ya kwamba ikwe ku maredio, ikwe ku maréseaux sociaux na makata mbalimbali, matusi inapitisha. Wagombea wamoja wanaona ya kwamba kitusi ndio itaweza kuwasaidia kupata makura, na tunawaza ya kwamba ile kitendo haitusaidie kukitu, haisaidie raia, puisque ikionekana kwa candidati wanabunge wa nchi, kiwaza yenye wagombea wanapasha kufanya kwa siku ya leo na ndio ya kusaidia raia ni kuambia mie nilipenda kugombea juu ya maendeleo, juu ndafanya hivi, munichague juu ya kufanya hivi, plutôt que kwanza kuingia kumatusi. Nikiwaza ile haitatusaidia, au contraire iko naenda naturudisha nyuma. Sinaingia kuma réseaux sociaux na benye banaweza kuutiliser ni wale wa vijana. Wa vijana wanaandika sana kuma réseaux sociaux na kule ndio wanaingia sasa kutukanana. Peut-être itiza fika wale wagombea wanasikilizana kati yao, lakini vurugu inaingia sasa kwa jeunes, watu wataenda wanapigana, kutakuwa violence ya mingi.
Hufikiri kwamba hali mbaya ya kiuchumi ya wakaaji inaacha mlango wazi kwa raia kudanganywa na wanasiasa wagombea katika kipindi hiki?
Ndiyo hii pauvreté tuko nayo leo, na ile natuma wakandideti wanaprofite mwa ile occasion kuutiliser jeunesse juu ya kufanya mavitu vyenye abistahili. Wakati yenye wakandideti wanafika fasi fulani, wanabeba wamama, wanabeba vijana, na mwisho ya pale wakishafanya meeting inakuwa ya kugabula 1000 francs, kugabula 2000 francs.
Katika jimbo la Kivu Kaskazini, hali si tofauti sana na ile inayoonekana katika Kivu Kusini. Hapa wanasiasa wengi au wagombeaji bora ungalilia kundi lao la utambulisho kutafuta umaarufu. Kwa nini hufanya hivi? Emmanuel Tembo, mkuu wa Asbel Bon Samaritain Grands Lacs katika eneo la Rutshuru, anafikiri kuwa hii ni mojawapo ya njia zilizochaguliwa na wagombea kupigiwa kura kwa wingi. Aliungana na mwanahabari wetu Faustin Tawite.
Wafanyasiasa au kama hao makandideti wamekuja kugundua ya kwamba wanapoleta mambo ya ukabila na mambo ya chuki wakati ya kugombea, itakuwa njia yao ya kupata idadi nyingi kwa wale watakaoweza kuwachagua.
Unafikiri kuwa kwa nini wanasiasa hao wanatafutia umaarufu katika kabila zao badala ya kuomba sawa sawa kura za watu wote?
Hao wafanyasiasa wanapitia ndani ya ujinga ambao unakakamana katika vichwa vya wakaaji. Kuna mtu ambaye anaitwa sijue fulani, anafikiri kwa sababu wenye kuwa nyuma ya milima wanaitwa wa fulani nao ni fulani. Hapana, mimi nataka kusema ya kama mambo hayo yamekuja hapa karibuni, lakini huko awali mambo yale hayakukua.
Je, hufikiri kuwa kuna uwezekano kwa wanasiasa ama kwa wagombea kufanya kampeni ama kutoa maoni yao bila kusukuma umati wa watu katika matamshi ya chuki za ukabila?
Nafikiri habari ambayo wanaweza kuleta hapa ya kwanza ni udemokrasia na uongozi bora, kwa sababu kama mvurugo unakuwa hapa kwa sasa ni kwa sababu utawala unaendea katika uongozi wa kimabavu, wa kidikteta, wa kutokutimiza yale ambayo ni mapashwa ya serikali kwa raia. Na waza watu wakikuja katika njia ya demokrasia na uongozi bora, inaweza kuwa habari nzuri ya kuweza kuwaletea wale watakaoweza kuwachagua, yaani raia. Lakini mambo ya ubaguzi, mambo ya chuki, Mambo ya vilima, sijui mambo ya kuwazia waziana, ile ndiyo ambayo kimekuwa chanzo kikubwa ambacho kinakera nini, kinakera raia hata mpaka kwa sasa. Bwana mpasha habari,
Wagombea wengi wanaamua kuwadhalilisha wengine katika kipindi hiki cha uchaguzi, hususan wakisukuma wapiga kura na kuwaonyesha kwa mfano kama mgombea fulani anatoka katika nchi ya kigeni na hastahili kuchaguliwa. Mizozo hiyo ya uraia kwa nini inaibuka mara nyingi wakati wa kipindi cha uchaguzi humu nchini DRC?
nawaza sasa ni muda muwafaka kwa wale ambao wataweza kugombea waje mapema, wasije kuja hiyo wakati wa kampeni, wakuje hata kwa wakati huu waeleze raia watafanya nini, kwa sababu huu ndio muda. Lakini wasije na yale masemi ambayo yanaleta nini, vurugu ndani ya wale watakaoweza kuchagua, bwana mpasha habari, kwa sababu hizo njia za kutupiana matope, za kupakalana hivi na vile, iko kukosa utaweza kumwambia raia nini? Na watu kama hao tuliwaona huko awali hawakutufalia, kwa sababu sasa hivi siwezi kutaja majina yao, hiyo inakatazwa. Lakini nao wenye watakaoweza kugombea wakuje wamejivua chuki, ubaguzi, vilima na mambo mengineyo. Nataka kuwaambia na raia nao waweze kuangalia utu wa mtu atakayeweza kugombea, lakini wasiangalie kilima chao, jamaa lao na kadhalika. Bwana mpasha habari.
Na tumalize nawe Christian Alimasi na kumbusha kwamba wewe ni msimamizi wa kituo ama antene ya Seni pa Uvira, jimboni Kivu Kusini. Wewe kama mtafiti unataka nini ifanyike kwa watakaochagua kwa muda huu ili waweze kuepuka mizozo?
Tunasema barabara haiko, tunasema leo moto haiko, maji hakuna, tuko na mashida mbalimbali tarafani la Uvira. Ile njo tunapasha kuomba wale wagombea kututetea kwa gouvernement. Tusifatane na ile wanakuya leo wanakupatia chungu, wanakupatia chumvi, wanakupatia hivi, wanakujengea kilalo. Haiko kazi yenye watu wanapasha kuwa nayo wagombea. Wao wanapasha kusaidia watu, kuwaonesha kesho kama mnanichagua mimi ndawatetea juu ya kutengeneza kilalo, mimi ndawatetea. Ile njo tunapasha kuomba raia, tukipenda Uvira juu waliweza kutupatia chumvi, waliweza kutupatia vitenge, tutalia tena ku 2023 hatutapata wale wenye tuko natafuta, lakini tukikala tuna conscience yetu, tuko natafuta tujue hata kama mtu anakuya hivi na kitu fulani, eske réellement anapenda kusaidia tarafa la Uvira au anakia juu ya maintérêts yake.
Lakini Christian Alimasi, unafikiri kuwa kuna kazi zinazohitajika kufanywa kwa pande moja na nyingine ili kusaidia makundi tofauti kuepuka maneno yanayowatusi wengine?
Na tunapasha fanya marencontre ya mingi kulamusha conscience ya kila raia à travers ile message ya sensibilisation mbele tufike kwa ile kampeni ya uchaguzi, itasaidia raia pour que tufanye choix ya mzuri.
Mpendwa msikilizaji, na ni hapo ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi chetu Maoni Yako. Kipindi cha leo kiligusia kuhusu udanganyifu wa vikundi vya utambulisho wakati wa uchaguzi. Unaweza kuendelea kufuata kipindi chetu kupitia anwani yetu ya Facebook ukiandika tu maoni yako, napo unaweza kuacha ujumbe wako ukitumia namba zetu za simu. Asante na kwaheri.